Mungu sana, na ninapowakaribisha wakati mwingine kwa kipindi cha kutembea pamoja na Mungu. Na ili tuweze kutembea na Mungu, kama vile ambavyo ujumbe uliopita tulijifundisha mambo ambayo tunastahili kuyaondoa ili tuweze kuondoa laana maishani mwetu. Ili kutembea pamoja na Mungu lazima tuondoe mambo fulani katika maisha yetu. Katika Kutoka 20 na mstari wa 5 inasema hivi: mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kisasi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Wale wanichukiao ninawapatiliza, ninawafikisha uovu wa baba zao kizazi cha 3 na cha 4, wale wanaonichukia. Lakini mstari wa 6 inasema, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hapo ndio sasa ninakuja generational curses ambazo tumeimbiwa na watu sana. Generational curse ni hiyo hiyo inaitwa dhambi ya baba, ninaifikisha kwa kisasi cha 3 na cha 4. Lakini ninakuambia leo unaweza kufikisha generational curse mwisho katika jamii yako. Unaweza kusema ginya haha dego kira, kutoka hapa haitapita. Si Bwana asifiwe? Kwa sababu maandiko inasema vizuri, inasema hivi, ninafikisha kisasi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, wale wanaochukia Mungu. Ikiwa baba yako alikuwa ni mganga na wewe umechukua kosi ya uganga unaendelesha, wewe na baba yako, dhambi ya baba yako itakula wewe, na mtoto wako naye akichukua hiyo dhambi yako ya uganga, hata hiyo itakula yeye. Lakini wewe ukijua baba yako alikuwa mganga, alikuwa anapiga piga zile mbogo hivi, na useme mimi kutoka leo mambo ya uganga nimekataa, nimemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, nimetaka damu ya Yesu inioshe, na hapo ninafikisha mwisho uganga katika nyumba yetu. Hapo ndio uganga utafika. Bwana Yesu asifiwe. Uganga utafika wapi? Hapo, na haitaendelea. Na kwa hivyo kutoka hapo kisasi chako hakitakurwa na ile dhambi iliyokula baba zako na jamii zenu. Utafikisha mwisho. Si Bwana asifiwe. Na hautafikisha mwisho kwa kuleta dhabihu. Hata leo kama kuna watu hapa ambao wamesumbuliwa na mambo mengi, hautaleta mbuzi, hautaleta kuku, hautaleta mwanakondoo tuchinje. Damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inafanya nini? Na hata ukienda Nairobi na Mombasa na uende mpaka ng'ambo, kama damu ya Yesu Kristo hautaipea nafasi maisha yako, it will be futile effort in futility. Itakuwa ni bure. Hakuna mahali utaenda dunia hii, ulimwengu mzima, upate dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi ni kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo dawa ya dhambi, na inafikisha mwisho shida zote na magonjwa yote na ukoma wa kila aina, kwa sababu damu ya Yesu inaweza kuponya na kuinua katika jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna dawa nyingine. Na kutubu. Wale wameokoka na umeingia katika mambo ambayo inachukiza Mungu, na uelewe na ujue, unaenda unatubu, ugathi ukerira. Halo, kuna mwanya wa kufanya nini? Wa kutubu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema yeye afichaye dhambi zake hawezi kustawi.
Lakini yule ambaye anaona na kutubu na kuziacha anahurumiwa. Haleluya. Anapata huruma. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo ya generational curses, mimi siamini ya kwamba inaweza kusumbua wewe, sababu Mungu amekupatia jawabu ya kwamba yeye huchukia, hufikisha mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaomchukia. Wewe hauchukii Mungu. Kitu moja ni ya kwamba utubu. Kama ulikuwa haujaelewa, tubu dhambi zako, tubu makosa yako, mwambie Mungu akuoshe na akusaidie na akurehemu, na hapo unafikisha mwisho. Unafikisha mwisho katika jina la Yesu. Wacha niwaambie, wakati utakuja kwangu for deliverance, nikudeliver, hautakuja kwangu na mbuzi, hautakuja kwangu na kondoo, hautakuja kwangu na pesa, hautakuja kwangu na chochote. Utakuja kwangu na moyo wako ulio wazi, unaokubali Yesu akurehemu, akubadilishe na aingie, akusafishe, akutakaze na mambo ifike mwisho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yakiwa mazuri, utalete sadaka za kushukuru. Utalete dhabihu ya kufanya nini? Ya kushukuru. Ulikuwa watoto wako hawasomi, sasa wanasoma. Ilikuwa magonjwa haiwishi kwako, sasa uendigi hospitali. Ilikuwa kuku kwako haiendelei, wanyama wako hawapanuki. Sasa Mungu amebariki. Ni kitu gani kitakataza wewe kuleta sadaka za shukurani? Kuna kitu itakataza? Utaleta sadaka za nini? Na hautaletea mimi. Ikiwa mimi nimetoka hapa na nimeenda, utaletea kuhani atakaye kuwako wakati gani? Wakati huo utakuja na sadaka ya kushukuru na kusema, mimi ninakuja katika madhabahu haya kumwambia Bwana ni asante, kwa sababu maisha yetu imekuwa maisha mabaya ya kufinyika na imekuwa maisha magumu, lakini wakati mtumishi wa Mungu aliniombea hapa na akakemea, na mimi nikatubu na nikaona dhambi zangu na makosa yangu, na nikamwambia Bwana nisamehe. Mtumishi wa Mungu akaniombea, sasa tuna amani. Sasa Mungu ametuponya, Mungu ametutendea, nimeleta dhabihu ya kushukuru. Halo? Ona ndio gakora mundu ucio kuu, hautampata huko, lakini utaleta katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Lakini kutoka leo, mkisikia mtu anakuita huko nje ati sasa tumepata mtu ambaye atatuombea, tupeleke mbuzi, tupeleke ng'ombe, tupeleke sijui nini ya kushurutishwa, usipeleke kuja hapa kwa Mungu. Mambo yako yataishia hapa katika jina la Yesu. Si Bwana asifiwe. Heke dodrauga. Walawi 26 inasema hivi, mstari wa 40 inasema, ikiwa wana wataukiri uovu wao, ikiwa wana wataukiri nini? Uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, na mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu, nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo, nitaibariki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ikiwa wana wataukiri uovu wao, hapa neno kubwa ni ya kwamba kutubu, repenting and confessing, kurepent, kutubu na kukiri ya kwamba mimi ni mkosaji. Na usijaribu kujiona wewe ni mzuri, ya kwamba wewe huna dhambi, ya kwamba wewe hauna makosa. Usijaribu kujipendekeza. Enda mbele za Mungu kwa moyo mweupe, mwambie Bwana, nimeona dhambi zangu, nimeona makosa yangu, Hata nimeona ujinga wangu. Si Bwana Yesu asifiwe. Unaambia nani? Mungu. Mungu atakurehemu na utafikisha mwisho mambo ambayo ni yamekusumbua miaka. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na 1000 ni kama siku moja. Mambo yako inaisha tu, kwisha, na story inaishia hapo. Kwani ule mama ambaye alikuwa mgonjwa miaka 12 akitoka damu, aliposema ninaamini nikiguza vazi la Yesu nitapona, alipoguza tu hivi damu ikakatika hapo hapo. Kwa hivyo haichukui miaka, haichukui mawiki, haichukui miezi, inachukua imani. Dakika hiyo na saa hiyo unapokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuangamizwa na shaitani. Usikubali kwenda kwa wale wahubiri ambao ni makatel, ambao wanataka tu Ukiangalia kwa TV, tuma 100, tuma 100, tuma 100, sasa ni 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Wote ambao wametuma 100, sasa ongojeni niwaombee. Tuma 100, 100, 100. Ongeza 50, ongeza 50. Wachana na hiyo. Hiyo ni ukarabati. Wachana naye katika jina la Yesu. Tafuta Mungu wa kweli, Mungu wa baba yako, Mungu ambaye ana huruma, Mungu aliyetoa Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, akamtoa tu ili wewe upatikane. Tafuta Mungu wa kweli na utapona pamoja na jamii yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hapo hapo, na nikurudie tena sababu ninamalizia, nataka nikuambie wale watu ambao wamerudi kwenda kwa wazee wa Kikuyu, wazee wale wa utamaduni, na wanaenda kuchinjia ngomi na mambo mengine, wamepotea sana, na shida haitaisha kwenu. Mapepo yanajidai kwa sababu ya kuchinjiwa. Watu wamekaa mahali wakurage nyama, wapelekeage wakule nyama kila Sunday, wanagojea tubusi ya watu. Hajui umepata. Baadaye ununulie, utilipie mtoto wako school fees hapa JM, unaenda kununua busi ya kupeleka kwa wazee ati wakule ndio wewe ubarikiwe. Acha nikueleze. Maandiko inasema hivi katika Petro ya kwanza, Petro wa kwanza 1:18. Petro wa kwanza 1:18 inasema hivi: nanyi mufahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa si kwa dhahabu na fedha ama kwa mbuzi na kondoo, lakini tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo ambaye haina kosa. Haro, inatusafisha, tunatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo mwingine nilihubiri hapa nikasema hatuna nafasi ya hiyo gomi na hiyo wazee ya hawa. Mwingine akasikia, akaona nikihubiri kwa TV, tukakutana mahali akasema wewe ndio ulikuwa unahubiri. Akasema hiyo watu wakikupata watakukura ukiwa hai. Yeah? Watakukura ukiwa, kwa sababu vile unasema unawaharibia nini? Biashara. Tuko kwa biashara ama tuko kwa Yesu? Si Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo kama dhahabu na fedha, lakini tulikombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo Kwa sababu hiyo, ikiwa tunaona ya kwamba hatujaenda vizuri, Biblia inasema hivi, wakati tumekombolewa, sikia, wakati tumekombolewa na sasa tumekubalika na Mungu wetu, na tuanguke kwenye makosa, neno la Mungu lina jawabu. Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8 inasema hivi, tuanzie mstari wa 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Damu ya Yesu yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haumo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutakazwa na damu ya Yesu na kuokoka na kufanya Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, wakati ambapo utaanguka kwenye makosa, sababu wewe si Mungu, wewe ni mwanadamu na wewe ni mtu mwepesi sana, na mtu ambaye ni mtu ambaye ni weak. You are a weak vessel. Wewe ni mdhaifu. Wewe ni mdhaifu sana wewe. Utakapoanguka kwenye makosa, kwenye dhambi, na ujue kabisa ya kwamba umeanguka na umeondoka katika njia za Mungu, si kwamba ukae hapo ukufie hapo. Biblia inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala ukweli haumo mwetu. Dawa ni nini? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiungama dhambi zetu, tukimwambia Bwana, tumeona, Mungu nimeona mimi nimekosa, mimi nimeanguka. Hata kuna watu wanaingizwa kwa makosa, alafu unachekelewa, sasa jitoe, jitoe. Jitoe sasa. Unaingizwa kwa makosa. Hasa hawa vijana wadogo hawa wanaenda na marafiki zao, wanawekewa pombe kwa soda, nawekewa pombe, anakunywa, anajipata amelewa. Sasa anaambiwa kuchekelewa. Sasa natuambiaga wewe umeokoka. Sasa ukishaona ya kwamba umeanguka katika dhambi na makosa, enda mbele za Mungu, mwambia Bwana, ninatubu dhambi zangu, natubu hata na makosa yangu na ujinga wangu, na kuja mbele zako, unisamehe na unisafishe katika jina la Yesu. Si Bwana asifiwe? Yes. Kwa sababu shetani hataki urudi utafute suluhu na Yesu. Hataki, anataka ukufe ukiwa mwenye dhambi. Anataka akunyonge, akumalize. Maandiko inasema ya kwamba adui haji ila aibe, auwe na aharibu. Shetani anatafuta kukuharibu wewe. Shetani anatafuta kukumaliza. Siku zote anakuinda. Maandiko inasema ya kwamba ni kama simba agurumae akitafuta mtu akutafuna. Na wewe ukijua hivyo, ni lazima kila wakati unamwambia Bwana, chunguza moyo wangu, nisaidie. Na usikae hapo unajikausha na kujifanya nini? Kujiona wewe ni mkamilifu sana. Mungu akusaidie na uenende mbele za Bwana, na unaweza kufikisha mwisho wa shida yenu na ya kwenu hapo msalabani pa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na sisemi ya kwamba sasa kila siku wewe unaenda unakutana na askari, anakuambia sasa wewe ulikimbiza gari sana, leta 2000 hapa ndio nikuachilie. Unarudi mfuko unapatia 2000. Mwambie yeye, nisamehe, mimi ni mwanadamu na nimefanya makosa, nisamehe. Akikaza kukusamehe, mwambie akuandikie hiyo bond. Ukienda huko nalipa 500 na unatoka unaenda. Afadhali ulipe kotini, lakini usiende kubribe huko barabarani. Bwana Yesu atusaidie. Yes. Nasikia mtu anasema ati nilishikwa saa mbaya nikatoa kachai nikaachiliwa. Na mtu anaeleza watu ya Mungu.
Ati unajua nilishikwa saa mbaya. Nikajua hii watu wanatakanga tu kachai. Nikawapatia kachai, nikaachiliwa. Unatoa ushuhuda aina gani hiyo? Hiyo ni ushuhuda ambao umeshindwa sana. Toa ushuhuda ya kwamba mimi nilifanya makosa, nikakimbia kuliko kupita kiasi, nikasimamishwa, nikaambiwa nitoe kitu kidogo, nikakataa, nikaandikiwa board, nikaenda kotini, na Mungu akanisaidia. Sikupigwa faini kubwa, nilipigwa 500 na nilikuwa naitishwa 3,000. Nikatoa 500. Mungu aliniona na akanisaidia, na nimeomba Mungu sana nisirudi kushikwa na makosa kama hiyo. Hiyo ni ushuhuda poa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni uangukage katika kila siku, utoage ushuhuda vile wewe unashikashikwa kila siku. Ama utoage ushuhuda vile wewe ulijikuta kwa makosa. Tena unakuja hapo unasema aloithe witu. Sababu sisi ni wadhaifu, nilijipata kwa hii. Wiki hii unajipata kwa hii. Wiki nyingine wewe ni mtoto. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Si Bwana asifiwe. Tuwe watu wazima hata kiroho. Amen. Si Bwana atusaidie sana, ili tufikishe mambo mengine mwisho katika jina la Yesu. Sasa nataka Mungu atusaidie ninaposoma Zaburi hii ya 139. Zaburi ya 139. Ninapoisoma nataka umwambie Bwana apeleleze moyo wako. Ninapoisoma Zaburi 139 mstari wa 23 inasema hivi: E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, hata mawazo yangu uyajue. Uone kama iko njia ambayo itaniletea majuto ndani yangu, ukaniongoze, unisaidie hata kutubu yale ambayo siyajui na yale ninayajua. Mwambie Bwana unisaidie, ninatubu dhambi ninayojua na hata ile ya mimi sijui. Pengine nafikiria mimi ni mzuri sana na kumbe mimi nina kiburi. Nafikiria mimi ni mzuri sana na mimi naongeaga juu ya watumishi wa Mungu ovyo ovyo. Nafikiri mimi ni mzuri sana na kumbe mimi ninajilipishia kisasi kila wakati. Mimi nina uchungu katika moyo wangu. Mimi siwezi kuachilia, siwezi kusamehe mtu. Mungu, kumbe mimi ninafanya mambo ambayo ni chukizo mbele zako. Chunguza moyo wangu Bwana, unikumbuke na unisamehe. Ninatubu nikiwa mbele zako. Nataka tu mtu amwambie Mungu dakika moja ama dakika mbili. Mwambie Bwana, chunguza moyo wangu Bwana. Chunguza moyo wangu. Mwambie Bwana, mimi ni mdhaifu. Mimi sijielewi. Lakini Roho Mtakatifu anajua mahali ambako mimi sienendi katika njia safi. Bwana, ningependa kuishi. Mimi ningependa niishi Mungu wetu. Niishi maisha matakatifu. Niishi maisha yanayokupendeza. Mambo ambayo mimi siwezi kuyaacha, Bwana unisaidie kuyaacha. Unisaidie Bwana. Uniondolee moyo mgumu ambao hausamehi. Moyo mgumu ambao hauwezi kutubu. Hata hiyo Bwana atusaidie. Kwa sababu kuna watu wengi ambao mioyo yao ni migumu sana, hawataki kutubu dhambi zao, wanajiweka nguvu, lakini wakati umefika wa kumwambia Bwana, tuko mbele zako. Bwana, tuko mbele zako. Bwana, tuchunguze, chunguza mioyo yetu, chunguza na mawazo yetu, kama kuna jambo ambalo litaleta majuto katika maisha yetu, Bwana utusaidie. Bwana utusaidie. Pengine nina moyo wa madharau, pengine baba yangu kuna mambo ambayo siwezi kuyaacha. Bwana unisaidie. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Chunguza mioyo ya watu wako. Chunguza mioyo yetu Bwana. Chunguza na mawazo yetu Bwana.
Kanisa Wakristo ni huzuni.